Sielewi hapa.
Babe me, don't.
Mimi hata vitu zingine hata mimi sielewi, si huyu.
Ah, ah, wewe wacha, acha,
Don't.
Sasa babe, sasa najaribu kusikiza tu nakwambia tu
wacha, wacha please. Usimpige. Guy.
Gosh.
side yangu babe. Sasa unanigongea nini? Mimi nilikuwa nakwambia uzuri ile kitu
Ngoja bro,
Usiniguze.
nimekwambia.
tulia, tulia.
Umekuwa na afya na mama yangu na unaniita babe.
Acha nikuulize.
Sasa mimi najuaje huyu ni mamako?
Ebu J, J, J,
Kutoka hizo siku zote tumekuwa na wewe, ningejulia wapi? Mimi nishaimuona wapi?
Oh.
niko na swali kwa
Tuliachana naye kitambo sana. Songea tu hapa hivi chini.
Steven,
Don't touch me.
Go, wacha.
mulianza kudate from when?
Ebu.
6 months.
6 months.
Yes.
You are dating your dad. 6 months unalala na baba yako.
Mama Candy, are you serious na kitu nasema?
Eh?
Uko serious na kitu nasema?
Unalala na baba yako?
Niko serious na kitu nasema. Mom,
Shida ni
Uko serious na kitu nasema?
mimi nilikuwa jua baba Tyson ndiye babangu.
Ulikuwa unajua, ulikuwa unajua.
Then ukakuja nikakusikia kwa call. Huku ndio inaonyesha babangu ni nani?
Hello, hello guys, welcome to JM Show. So guys, we're here na bado tunaendelea kufuatilia story ya Tyson, na for those who are following, mnaona chenye inaendelea, na daktari alisema kuna mwenye anakuja na huyo mtu ndiye ako na logbook na ni amefika, tuko naye hapa hivi. But before you continue guys, ensure you subscribe, you like, you comment and you can also share this video. Ni aje bro?
poa sana.
Yeah, nashukuru sana umefika na wanakuita nani?
Mimi naitwa Steve.
Steve. Oh, okay. Na kuna mtu yeyote unajua hapa hivi?
Yeah. Najua huyu ni bae wangu.
Ni?
Huyu ni switi wangu.
Be?
Mhm.
Ebu rudia tena, ni kama nimesikia vibaya.
Yeah.
Nimesema huyu ni switi wangu.
Mhm.
Sweet, sweet as in what do you mean by sweet?
Babes, mams niliacha kukua lele kitambo.
Wait, wait.
Huyu nikaanza
Yaani
Kuna kitu sielewi hapo.
akaninipromisia life.
Ngoja.
Kuna kitu sielewi.
Alinipromisia life now I see we good to go.
Kuna kitu sielewi.
kumbe Candy ako na babes na hawezi tuambia.
So,
Unajua nikisema ni babe, namaanisha ni mtu wangu, ni girlfriend wangu.
Girlfriend.
Steven,
Mhm.
huyu ni babe wako, yani your girlfriend.
Eh. Steve Sumsho, mom ni nini mama?
Candy ashakuwa mkubwa, ako na boyfriend.
Mom, si ulinipea ruhusa.
Huyu Jesu, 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 Jesus.
Kandi amekuwa mkubwa, ako na
Hebu kuja
Hatujajuana
boyfriend.
ushuke.
leo ama jana.
Mhm.
Huyu
It's been like
Steven, wewe unajua ni nani?
nimemjua, it's been like three,
6 months hivi.
like almost six.
Unajua ni nani? Unamjua ni nani?
Ni babe wangu, ni babe wangu.
Wacha kuniambia mambo na babe. Unajua ni nani?
Ndio huyu nimesema vizuri ni babe
Mom, acha
Wacha
wangu,
drama.
kunimam.
Okay.
Don't mam me here.
ama unataka nimtaje aje?
Sawa, usinimamu hapa.
Mama Candy, kwani mtoto wako hutaki
Si amekwambia huyo ni boyfriend wake.
Boyfriend,
akuwe na mtu?
Hey, kwani wewe ati nini?
baba yake. Baba yake.
Baba ya nani?
Baba
Mbona
Tulia, ngoja kwanza.
yake.
unasema baba nini tena?
Nini ni?
Baba inatokea wapi? Mimi nimesema huyu ni babe
Ngoja.
Hey, who
wangu.
Ngoja.
Jesus.
Eti huyu
Sasa kwani baba
We
ndio baba ya?
Baba yake.
inatokea wapi? Baba inatokea wapi hapa?
Baba yake.
Candy,
Mom.
Kitu iko hapa, hapana, wacha kusema
this is your father.
Hey.
mama na bibi.
Biological
Ngoja.
unajaribu
father.
Mama, hujaona hii dunia, utaona mengi.
kumaanisha nini na father?
Unajua kuna
Hey.
Dunia ina mengi.
Wa.
introduction nilikuwa sijasema bro.
Mm.
Jay, huyu ni babe wangu, alafu huyu alikuwa gani?
Mm. Mhm.
Mpango wangu. Unaona?
Ulikuwa mpango wako.
Sasa not unless labda kwa amejam akiona.
Wait, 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 what am I hearing?
Ngoja.
Jay, hii maneno how I wish
We had a relationship before.
Mm.
my father angekuwa hapa.
Steve.
Kitambo, hata ndio pia mimi nimeshtuka kumuona kwa hii sikuwa
We.
Ha.
najua.
Ui, Jesus.
Sasa
Okay, ulikuwa unajua hao? Yeah.
Wait, mama, huyu ni babangu.
unaona hata pia mimi mmenieka hapa,
Don't man me.
Steven Kinyua.
Nimekwambia usini mam.
mmenichanganya na hii situation kwa sababu ya
Huyu ndo Stephen Kinyua, your dad.
Kumaanisha unaona?
You are dating your dad. You are dating your dad.
Fanya hivi Mama Candy.
Wachana na mimi.
Ma.
Hivi ndio venye ulikuwa unafanyia babangu, si ndio?
Wachana na mimi.
Ndio venye unajua Jay, nilipigia
Wachana na mimi.
Okay, bro.
sasa mnajua sasa
Ngoja.
Kwa hivyo mlikuwa mnanichekelea daktari akinitibu, kumbe mko na mengi ya kusema.
We nyamaza. Nyamaza.
kumaanisha nikuulize Mama Candy,
Nyamaza.
Acha.
unajua kuna kitu sielewi hapa.
Babe me, don't.
zingine hata mimi sielewi, si huyu.
Don't.
Wewe wacha, acha, wacha, wacha please.
Sasa babe, sasa najaribu kusikiza tu nakwambia tu
Usimpige. Guy.
Gosh.
side yangu babe. Sasa unanigongea nini? Mimi nilikuwa nakwambia uzuri ile kitu
Ngoja bro.
Usiniguze.
nimekwambia.
Tulia, tulia.
Umekuwa na afya na mama yangu na unaniita babe.
Acha nikuulize.
Sasa mimi najuaje huyu ni mamako?
Ebu J.
Kutoka hizo siku zote tumekuwa na wewe,
Mm.
J.
ningejulia wapi? Mimi nishaimuona wapi?
J.
Oh.
Niko na swali kwa
Tuliachana naye kitambo sana. Songea tu hapa hivi chini.
Steven,
Don't touch me.
Go, wacha.
mulianza kudate from when?
Ebu.
6 months.
6 months.
Yes.
You are dating your dad. 6 months unalala na baba yako.
Mama Candy, are you serious na kitu nasema?
Eh?
Uko serious na kitu nasema?
Unalala na baba yako?
Niko serious na kitu nasema. Mom,
Shida ni
Uko serious na kitu nasema?
mimi nilikuwa jua baba Tyson ndiye babangu.
Mm.
Ulikuwa unajua, ulikuwa unajua.
Then ukakuja nikakusikia kwa call. Huku ndio inaonyesha babangu ni nani? Ningejua aje makosa ni ya nani mama?
Ningekuonyesha ukiwa mdogo, ningekuonyesha ukiwa mdogo.
Dunia ina mambo.
Ushaniuliza, ushaniuliza.
Na si nilikuwa mkubwa.
Nikuulize, unajua Jay, hao watu wanatuchanganya hapa ama kuna game
Bro.
Si ndio Tyson?
wanatupima hapa.
Si hatuelewi.
How comes Mama Candy Anakuja anasema sijui huyu alikuwa baba Candy.
Mm.
Aje atuelezee.
Wewe unaongea kama nani hapa?
No, si kama nani.
Ngoja.
Tyson, unaongea kama nani?
Tyson, Tyson, sikia. So that
Nilikwambia mimi
Ama ni deal wanajaribu kupiga deal ndo nisahau na nini na logbook yenye ilikuwa inafaa tupate.
no. Ngoja hata sana namba logbook.
Tulia tu.
So that means J, mom amekuwa akicheat on dad with my fiancé.
Gani tena? Hakuna mtu mimi nimekuwa nikicheat na mahali.
your fiance,
'Cause
Hey.
your
Hii yote ni
explain this.
fiance.
situation tu
Nilikuwa na
Mom.
imetokea.
cheat aje?
Unaona?
I can explain this.
Ah.
Hebu tuambie tusikie.
Hey.
Hata nashangaa
I can
Hey, hey.
kusikia tena huyu
explain it.
Okay.
How I
ni mama ya
Na nikuulize, huyu ulikuwa unajua huyu Candy ni mtoto wa?
wish my father angekuwa hapa.
sijajua mimi huyu tulikutana, tumekutana like around kitu kama miezi kama 6 hivi kama sijakosea. Na tumekuwa
Hadi amenipromise kunioa huyu.
Kukuoa tena?
nimeona she was a promising future, so tumekuwa tukigroove na yeye na anashangaa hata kwa hii situation juu mimi venye nimeitwa nimeshangaa tena kusikia tena, manake huyu ndo namjua pia.
Ah. Damn.
Yeah, we used to date before.
You use ama bado mko na feelings with each other?
Okay, do you usually see each other?
No.
Okay, ili happen this.
Jamaa amekula kuku na mayai jamani.
Before nioleke na baba ya huyu. Eh?
Unamuita huyu, tumuite tu Tyson na wewe.
Nyamaza.
Alikuwa mtoto, si ni mtoto wako?
Unajua kama
Nyamaza.
Kwa hii situation
Mimi
ingekuwa ni
yote,
si mtoto wake.
respect nimekupea ningekuwekelea kofi
hapana.
Nyamaza.
moja ya kisogo.
Kwa hii situation yote kwanza, unajua mimi ndiye hata nafaa ni jam sana juu ukiniambia huyu bebu wangu tena ati ni mtoto wangu, mimi unajua hii kitu ndo inaniuma sana. Kwa watu wote ndo inafaa iniume sana sababu wewe ever since to date na wewe ushainiambia ulikuwa na ball.
Inakuumaje?
Ulishainiambia uko na mimba.
Nilikuwa nataka kukuambia but sikuwa na hiyo time.
Ulitaka. Sasa situation ishafanyika, sasa situation ishafanyika tena unakuja kunilaumu hapa ati ukiniona niko na msichana tena saa hizi unaanza kusema ati ni mtoto wangu.
Ukuwa. Yaani ulitembea tu uko na tu date tu huyo. Uko na wasichana wengine.
Mimi ni mwanaume, mimi ni mwanaume je, uongo bro? Mimi ni mwanaume na huku hivi nje unaweza zunguka kazi zangu mimi kazi yangu ni ya nini? Ya transportation.
TV.
Sawa, niko na kazi ya transportation. Sasa nimepata msichana, ndio huyu niko na msichana. Alafu sasa huyu saizi anakuja kuniambia ati ni mama yake. How do you una feel? Mimi naifeel aje hiyo kitu? Kutoka hizo siku zote tumekuwa naye, hakuwahi niambia alikuwa ameoleka. Mimi nilikuwa nikijua ako single hizo siku zote na tukaachanaga. Nikaenda kivyangu, kwa life yangu nimeenda kivyangu.
Ngoja. Mama alikuanga anasema ako na kamtu ka best friend anaitwa Steve.
Unaona?
Na mimi nikiangalia transactions zake, a lot of money have been missing.
Sasa mimi nashangaa sana.
Kumbe amekuwa akifund Steven. Mom.
Sasa pesa zangu ndio umekuwa ukiniibia
Nilikuwa namsaidia. Unasikia?
Oh, kumsaidia.
Sikuwa nakuibia, sawa?
pesa zangu. Sababu hizo ni pesa zangu ndio umekuwa ukifanya nayo
Si zako,
Hata
Steve.
si zako. Kwani
Hadi
unanikasirisha sana kwa hii
mimi sina kazi?
za
situation.
Mimi sina kazi.
mjengo, mjengo ingesimama in 2
Unanikasirisha sana.
Mimi sina
weeks time.
Una play babangu alafu
kazi.
Eliza, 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 for how long tumekuwa na wewe huko kitambo?
nachukua mali yangu utalipa.
Tumekuwa na wewe miaka mingi Eliza, si ati hujui. Eh? Umejua ile wakati tukiwa na wewe bado ukiwa msichana mdogo Elizabeth. Eh? Tuking'ang'ana na hii life kidogo, ikafika situation ukaenda sijui umeenda kusoma ukapotea. Ever since hatujaonana. Eh? Tukakuja tena kuonana ukiwa uko mkubwa ukaniambia uko busy, uko busy, uko busy. Uko busy, uko busy, uko busy. Nikitaka tuongee nini na nini unaniambia uko busy, uko busy, uko busy. Communication yetu ilikuwa ni aje?
Sasa hapo ndipo mlijuana.
Tulikuwa tushajuana before.
Sasa bro,
Ya pili sasa.
alikuambia anaenda kusoma na alikuwa maid.
Sasa mimi alikuwa ameniambia ameenda shughuli, sasa simuoni. For all that time sikuwa namuona, ananiambia tu ako shule, ako shule, ako busy, nikimuita
Mom, you're such a liar.
Jay, Jay, I can explain this.
ako busy, ako busy. Mimi najulia wapi ndugu yangu? Eh?
Naweza explain.
Sasa saizi anakuja ananiambia ati huyu ni mtoto wangu. Nani ndiye anafaa akuwe hapa na hasira? For all those time nimekuwa nikimfuata, yeye mwenyewe amekuwa akinitoka, amekuwa akinitoka. Eh? Saizi nimepata huyu msichana, hata nachoka hata nikumuita tena ni msichana, maana tena ananiambia ni mtoto wangu. Nashindwa hata nimechanga, mmenipiganisha kwa ukuta. Eh? Naanzia wapi na malizia wapi kwa hii situation?
Sasa wewe, mimi nimeenda Dubai kufanya kazi, natuma pesa, wewe unachukua pesa zangu, mali zangu unapea Steve.
Wonder shall never end. Jay, wonder shall never.
Unasikia? Mimi sikuwa napenda baba yako in the first place.
So au kwa
So
Na mbona
Nikapata my ex
18
Hizi ni
hukuniambia uko na mtu?
mwenye
nini unajaribu kufanya?
Mbona hukuniambia
sikuwa
Ni picha gani
uko na
nampenda.
unajaribu kuonyesha?
mtu? Mbona hukuniambia uko na mtu?
Sawa?
Mwanaume usema, mtu ukuja tu unaambia mtu.
Mom, 18 years umekuwa ukificha hii story.
Sikuwa nampenda, mimi nilikuwa after money yake. Kwani unafikiria venye umevaa hivi na pesa
Na sasa mbona
So unapenda huyu?
zenye nilikuwa nakutumia zilikuwa zinatoka wapi?
mimi
Uko nafikiria
Ngoja, mom, so unapenda huyu?
si ulikuwa unaniambia uligraduate?
zinatoka wapi? Uko
Hata
Ngoja, mom, so unapenda Steve?
nafikiria zinatoka wapi?
Sasa
after uliniambia uligraduate ulipata shughuli.
Nyamaza wewe.
Si uliniambia ulipata shughuli?
Nyamaza.
Sema, mom, unapenda Steve.
Eh? Si uliniambia ulipata shughuli?
Unamfund?
Eh, nikikwambia kidogo niko mbaya, nikikwambia kidogo niko mbaya, si ulikuwa mimi ndio ulikuwa unanitumia kitu, sikatai, ulikuwa unanitumia.
Umemficha for 18 years?
hey.
Eh?
Na si uko na appreciate uko nafikiria zinatoka wapi?
Sijakataa, but mimi si ulikuwa unaniambia unafanya kazi. Eh?
Na hiyo kazi uko nafikiria nimewekewa na nani?
Nikikwambia situation yangu, sasa kumbe umeoleka, kumbe umeoleka na uniambii.
Sikuwa nimeoleka, mimi nilikuwa Pale juu ya mali na pesa.
Si mtu usema Elizabeth, si mtu usema unakuja unaambia mtu hii ndio
Nilikuwa pale juu ya mali na pesa. Mi sikuwa
Sasa mbona
situation na hii ndio situation.
nimeoleka pale, sikuwa nimeoleka.
Mbona sasa mimi inanipata kwa hii situation, angalia sasa ile kitu nafanya. Eh?
Singeoleka kwa mtu mwenye sipendi. Na first kwanza ni mtu mzee kunishinda.
Sasa nikuulize Mama Kandi,
Sasa ningeolekaje na
Hizi ndio vitu
sasa mbona
mtu mzee na mtu mwenye sipendi?
kwa kimila yetu tunaziita chira. Sijui nianzie wapi, sijui niende kwa mababu wa gani wanifanye nini ndio nijitoe kwa hizi noma. Juu sijui niende huku ama nirudi huku. Juu kote sasa kumeharibika bro.
yani unataka kusema
Kumeharibika. Sasa mimi ndio niko in a mess sasa.
We mbona venye mulipatana mwishaulizana kwenyu ni wapi?
Tunaulizana nini? Tunaulizana nini?
We were in the talking stage, mom.
We nyamaza kwanza
Nimekwambia hii ni kitu
Ndio ina get serious juu
wewe.
imetake for like kitu 6 months.
akaniambia ni introduce kwa wazazi anataka kunioa.
hey.
Bado mnataka kuoana? Unaoa baba yako. Babako anakuoa.
Besti na wewe. Mbona huku introduce hata mtoto kwa babake na wewe?
Wachana na mimi. Nige mtu babake akuwa.
18 years, Mama Aisha, Mama Aisha.
Sasa akuaje? Na sio ulituambia
Akuwa.
Mama Aisha, what
babake anaitwa Stephen,
Akuwa.
comes around goes around.
We nyamaza we Tyson.
Stephen sijui nini.
What comes around goes around.
Naweza hata tu enda. Naweza ni allow tu
Babako hayuko hapa. We
Ukifanya
niende juu mimi niko na
nyamaza.
mabaya
hasira,
Ha?
utalipia.
nimejam.
Ah, ah,
Kama unaweza ni allow tu hata nitoke kwa hii situation juu mimi yenyewe nimejam bro.
Mi acha nicheke. Mi acha tu nicheke leo.
Nimejam juu nakuja kupata coincidence nyingine sikuwa na expect.
tulia.
Kama unaweza tu ni allow tu nikapumue tu tafadhali juu hii mpaka niende nyumbani sijui nitafute wazee sijui nifanye nini juu nimejigonga. Na sijui na mimi naweza sema na blame Elizabeth kwa hii makosa yote. Sababu hakuwahi niambia amekuwa na mimba yangu ever since.
Mbona ni blame aje?
Saizi ndiye anakuja kuiropoka hapa. Kama si situation kutuita hapa pamoja ningesema nini ndugu yangu?
Okay.
Ningesema nini? Tunaanzia wapi?
Pole. Pole brother.
Hiyo time ulikuwa down. Na venye nilipata chance nikaamua wacha nitumie hii chance. Hiyo time ningekwambia tugeleaje huyu mtoto.
Chance ya mali yangu, chance ya mali yangu.
Mtu sema. Mtu sema bro, kuna mahali nimeoleka. Yeye aliniambia ako shule. Mpaka amegraduate anapata kazi, nikimwambia nende nimtembelee hataki. Yeye ndiye anataka kunitembelee. Yeye ndiye anataka kunitembelee. Mimi hataki nimtembelee, hataki tukutane.
So na vitu mbao ulikuwa unafanya imekurudia.
Unaona?
Na hii time yenye ulikuwa mja.
Tyson nyamaza.
Vitu mbao ulikuwa unafanya imekurudia.
Nyamaza, babako hayuko hapa.
Unaona hii ni tabia gani?
Babako hayuko hapa.
Wewe unadhani hii ni tabia gani unajaribu kufanya? Eh?
Hey.
Babako hayuko hapa Tyson.
Mtoto wako analala na babake mzazi.
Sawa. Kwani yeye ndo wa kwanza?
Thank God hakuna kitu serious imehappen. Mimi ningejichukia milele.
Sasa hata nilikuwa natarajia kwa maisha yangu juu mimi mwenyewe I'm old enough saizi na hata nafaa nikuwe nimeshaanza plan ya watoto.
Because of you, mom. I regret even my mom.
That's why nilikuwa nimemwahidi juu nimeona tuko na promising future, nitamuoa. Ni msichana mdogo lakini nilikuwa nimemwahidi kumuoa. So nilikuwa natarajia hata akinizalia sina stress. Sasa hebu niambie angenizalia ningeanzia wapi?
But
Anyway,
Sasa nani Jay,
inamsurprise juu pia huyu msichana wako sijui ni demu yako sijui ni msichana wako. Pia yeye pia ni boyfriend ya msichana
Tafadhali ongea tu polepole,
We nyamaza.
wangu.
Jay,
Tulia, tulia ma'am.
Aisha yuko hapa.
boyfriend tena inatokea tena uko na
Jay, mimi hizi stori zote mimi unajua, mimi chenye mimi nafuatilia hizo ni stori zao na sitaki kuingilia mambo yao.
Sawa. Hebu tulia.
Hiyo ni fact.
Mimi venye walionana, walipatana, venye walipata mtoto, mimi sitaki kujua. Mimi kitu ilinileta hapa ni kupata haki yangu ambaye ni mali yangu. So kuna daktari alisema mambo ya logbook. Sasa mimi nataka kufuatilia hiyo story ya logbook imefika wapi, na Mama Kandi anajua hiyo story, niweze kupata usaidizi ya hiyo logbook yangu, nikuwe sawa.
Sasa bro, pole kwa hayo, lakini unajua kitu yenye imekuleta hapa ni kitu moja, hiyo ingine mtasolve, eh? Kuna gari yenye uko nayo.
Niko na gari ukweli, niko na Probox. Siwezi kataa. Na kuna time nilikuwa niko mbaya kidogo, siwezi kataa kwa hii maisha. Na Elizabeth unajua alikuwa mchumba wangu, alikuwa demu yangu, naweza sema hivyo. So juu tulikuwa tunaongea, we used to communicate a lot. Nikamuelezea situation yangu, pia akanifeel na akaniambia kuna venye anaweza ni boost kwa ile biashara mimi nilikuwa nataka kufanya. Juu nilikuwa nimeanza kidogo kazi yangu ni ya transportation, nilikuwa na transport miraa from Meru, Embu to nikileta Nairobi, Muguka na nikileta Nairobi. So ndiye akaniambia atani boost. Akani boost, akaniambia kuna gari amenichukulilia. So ndakuwa nailipa pole pole na installment.
Gari.
So mi aliniambia tu nisikuwe na wasiwasi, amenichukulia atajua venye atakuwa nailipa hapo pengine.
Yeye ndiye alikuwa anailipa.
Hivyo ndo venye aliniambia.
So wewe unafanya kazi ya kutransport miraa
Yeah, nikileta Nairobi. That's my business.
na hiyo Probox. Eh.
Katika hii harakati transportation nini na nini ndio nikakuja nikakutana na
Wow.
hata nashindwa
Yaani Mama Kandi, umechukua gari yangu umeenda kupeana ifanye kazi ya mogo, ya kazi ya jaba.
Wewe uko na gari? Wewe uko na gari?
Okay.
Gari ilikuwa ni yako ama ya baba yako?
Umechukua gari yangu, hiyo gari ni yangu.
Gari yako ama ya baba yako?
Hata tukiangalia logbook inasema jina yangu, ni mimi ndo nilibuy hiyo gari.
Si yako. Si yako.
Sasa wewe unachukua gari unaenda unapea boyfriend wako afanye nayo kazi ya kuuza jaba, si ndio?
Ulikuwa umenunulia baba yako. Point of correction.
Gari yangu inauza jaba.
Hebu okay.
Ulikuwa unataka iuze nini?
So Ma'am, tulia sasa.
Ulikuwa unataka iuze?
So umesema hiyo logbook. Okay, hiyo gari alikupea kama azini, alikuambia aliichukua kama loan.
Tuliongea, ya aliniambia amenichukulia mali kama loan. Atajua tu venye ata control nisikuwa na wasiwasi. So ile kidogo alitaka kuni uplift cause we used to talk, alikuwa ni mtu wangu Elizabeth for kwa miaka kadhaa. So tulimekuwa tukiongea pia na nikamuelezea situation yangu then. So yeye aliponiambia amemaliza shule, amepata kidogo, yuko poa, amepata kazi and everything, she can support me.
Mama Candy, ni ukweli venye Steven anasema?
Okay, mimi gari yes nilimpa. Sawa. Gari nilitoa kwa bwana yangu. Okay, not bwana actually, but bwana.
You told me hiyo gari
Huyo mbaba.
Yaani
Okay.
umeinini mahali.
budangu ndo naita mbaba.
Ni
Uliniambia vizuri sana.
Na kwani ni mwanamke?
Aliniambia vizuri sana kwamba hiyo gari ameichukua, it's like, how can I call it?
Ile zizi za loans, eh?
Ile za loan, ni kama ameichukua kwa loan. So mi nisikuwe na pressure, she will control it. Mpaka nikamwambia si kidogo nikifanya hata naweza kutumia kitu, akaniambia no, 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 usikuwe na pressure sababu nataka kuuplift. So nikaona ni sawa.
Juu mama alikuwa anamfund. Juu pesa zenye ziko kwa transaction kwa hiyo book ni mingi sana na zinaenda kwa Steven.
Oh. Yaani pesa yangu umekuwa nayo
Pesa ni zangu ama ni zako, Candy?
Sawa.
sponsor, umekuwa sponsor.
Mom,
Pesa ni zangu ama ni zako?
Yaani uliamua
Tulia mama.
hello.
kusponsor mtu na mali yangu.
Sawa, tunaomba tutulie basi.
Mali ikuwa yako.
Alikuwa na sponsor
So
Mama Candy, hauna heshima hata kidogo wewe.
mtu wake.
sasa unajua Mama Candy.
Niko nayo, wewe ndio uko nayo.
Mama Candy, kitu yenye tuko nayo hapa sasa Steven. Unajua hii yote yenye imefanyika labda ni kwa kutojua. Na hiyo logbook. Okay, logbook ya hiyo gari sasa, wacha tuseme tu hiyo gari imekuja kujulikana haikuwa ya Mama Candy. So unaona? Na kitu yenye imetuleta hapa, kitu yenye imefanya uitwe hapa ni urudishe tu gari ya wenyewe. Hiyo story muende kusort ingine baadaye. Tutarudisha.
Mi sina mambo mengi ya kusema sababu nimekasirika sana kwa hii situation. Elizabeth anaweza kuwa ameniangusha sana. Kama gari haikukuwa yake, ilikuwa ni ya mtu mwingine, angeniambia. Hata angeniambia hii gari ni ya rafiki yangu, nimekuchukulilia, kuwa ukilipa. Mi sina shida, nikuwe ni kama ninakodisha, sina shida, but aliniambia ananipatia ki goodwill. Sasa nasikia tena ilikuwa kumbe ni ya bwana yake, hata hizo vitu hata zimenichokesha.
So unajua Jay, mimi kitu hao watu wameshanizunguza, wamenikosea sana na wamenizungusha. So mimi kitu yenye nataka ni hiyo logbook. Nichukue gari yangu, nitulie nayo, nione what next, sababu Mama Candy sisi mimi nilijua ni mama mzuri, lakini amekuja kakua hyena. So unajua hadi unaona vitu zenye zimefanyika sasa.
Sasa wewe unataka logbook.
We mimi niko Dubai napambana nitengeneze maisha, wewe uko hapo na pesa zangu na unachukua na refund na mwanaume.
Wewe unataka logbook, si ndio?
Surely.
Uko na gari.
Hiyo ni maisha gani hiyo?
Gari ilikuwa yako ama gari ilikuwa ya baba yako?
Hiyo gari time logbook itakaa ndo tutajua kama ni yangu ama ni ya babangu.
Okay. So wewe kama si umesema upendi baba ya
Sawa, tutaona basi.
Ya Tyson.
Tyson, mbona usimrudishie gari?
Mimi kwani niko na gari? Umesikia mimi niko na gari? Mimi sina gari. Gari umesikia mwenye nilimpe? Nilimpatia afanyie kazi. Mimi sina gari, msinitishe anything mimi. Mimi sina anything ya huyu.
Sawa. Okay.
Sina.
Utakuwa nayo.
Sawa, Steven.
Nakusikia bro.
So utarudisha? Najua hatutaki maneno mingi pia.
Ni kweli.
Na kuna mwenyewe hapa umesikia ameclaim hiyo gari. So tulikuwa tunaomba tu urudishe
Nirudishe nini?
hiyo, as in hiyo gari turudishie mwenyewe juu umesikia hata haikuwa ya Mama Candy.
So we unasema nirudishie mwenyewe gari na mimi mwenye alinipatia gari ni Elizabeth. Ndiye alinipatia gari.
So Elizabeth.
Na Elizabeth akinipatia gari alinipatia mpaka na logbook kwamba yeye ameshafanya nini na hata ikumaliza kitu baada ya kitu one year akaniambia amefanya nini, ameclear hiyo loan. Na logbook nikapewa. I changed every details into my names. Unaona? So utaniambia je tena nirudisha na kila kitu iko kwa majina zangu?
Mama Candy.
Utarudishaje vitu? Sasa niende nifanye nini sasa in
Naam.
Mama Candy,
short?
Naam.
unaweza mwambia tu arudishe please.
Atarudisha aje sasa? Ukijaribu kurudisha hiyo logbook, wewe ndio utakuwa mjinga.
Ndakuwaje
So
Eh, wewe ndio utakuwa
ndarudishaje?
So unataka logbook?
mjinga.
unampea kiburi.
Si ati ananipea kiburi bro. Kuna time pia yeye alikuwa ako chini. Nilimsaidia kivyangu in our relationship. Nilimsaidia kivyangu. So pia yeye ndiye akaona labda afanye nini? Anirudishie mkono. Sasa kama amenirudishia mkono mimi sasa na nimepewa mpaka gari na nimechange logbook into my name, so unataka nimpatie tena? Can that happen? Hata kama wewe ni bro, inaweza fanyika kitu kama hiyo? Wewe ukipatiwa unaweza?
So unajua bro, hii kitu wewe mwenyewe ushajionea si yako.
Sijajionea, si yangu, ni situation ilikuwa ni yangu, nimepewa. Shika, hii ni zawadi umepewa. Umepatiwa zawadi tena uiachilie irudi tena mahali pengine. Ishaifanyika wapi?
Ukiwa mjinga utarudishia huyu.
Ishaifanyika wapi? Haiwezekani.
Gari yangu itarudishwa.
Mimi kwanza hata niko na stress mingi, hata kama mkiniambia kurudisha, afadhali uniambie niuze gari niende hata therapy huko nikaende juu hii situation si rahisi.
Uko na gari, gari si yako tafadhali.
Alafu na uniambie ati rudisha gari, narudisha gari aje?
Jay, kitu yenye ina happen,
Wewe tujamalizana wewe.
Mami,
gari yangu chenye mimi nataka ni gari yangu irudishwe, nipate hiyo logbook, mambo ikuwe sawa.
Tujamalizana.
Hiyo kiburi yenye Mama Candy anapea mtu wake, mimi sitaki kujua. Chenye mimi nataka kujua ni mali yangu ipatikane. Hiyo tu peke yake.
So bro, umesema huwezi rudisha.
Ah, bro, toka kwa hiyo story mzee, niambie tu story ingine.
Wow.
Niambie tu story ingine.
Mama Candy, umesema hajarudisha.
Mimi sasa nitaadviseaje mtu mkubwa kama huyu? Kama alichange kila kitu kwa jina yake atarudishaje?
Unajua wewe ndio unafaa, wewe ndio unajua umeonja daktari na unajua tutaki daktari afike hapa hivi.
Okay, una expect arudishe? Ah, mimi uzuri mimi sina anything ya mtu. Sasa mimi mambo ya story ya logbook na gari, mimi hapo simu.
Ni sawa. So Tyson, tufanye aje juu umesikia wenye amesema?
Mimi kama kawaida yangu, mimi obvious nakufanga na daktari na wewe unakuanga side yangu ya ku make sure nimepambana, tumepambana nipate mali yangu. Sasa Jay, kama wamekataa na unasikia venye Mama Candy anaongea, daktari aitwe na anisaidie niweze kufanya kupata utafiti na kupata mahali mali yangu iko, nikuwe sawa.
Candy, unakubaliana na hiyo maneno?
nakubaliana kabisa.
Uko sawa na?
Kila kitu tuirudi kwa J Tyson.
Jay, mimi nimeona kila saa Tyson, wewe kazi yako ni
Uko tu sure, uko sawa?
Hata tu zirudi. Hii drama imekuwa mingi
daktari, daktari. Wewe unapenda tu kuona watu
Are you okay?
mam.
wakihangaika.
Are you okay?
Hata nasikia tu na chizi.
Hapana
Wewe unafurahia tu
Uko sawa?
Tyson, vitu zote zirudi
ukiona watu
Uko sawa?
please.
Mama
wakihangaika.
Ni sawa.
Aisha, wacha nikwambie, daktari ndio huwa anaweza nisaidia. Mkikataa kutoa mali zangu, kitu yenye mimi nilimwaga jasho yangu, mnakataa kutoa, si daktari ndio sasa anaweza nisaidia?
Mimi hata nashangaa kama ni mama yangu.
Sawa basi.
Unachokesha na wewe daktari wako.
Jay, hebu hata tufanye DNA juu mimi nashuku kama huyu ni mama yangu.
Ni mamako?
Juu hata mimi vitu nafanya.
Mimi hata mimi nashangaa kama ni
Wewe ni kama
My mom is a
mama yako.
wewe umerogwa wewe.
lesbian, ndo huyo anacheat bwanake juu ya mali, ndo huyo bado ako hey, nasikia tu
Sawa, sawa.
Hadi mnashare mwanaume.
explode.
Wacha tufanye hivi eh. Hiyo maneno ingine mtasort.
Mama tumelaaniwa.
Sawa sawa. Wacha tuite daktari bro.
Sawa.
Ah.